Bana, mambo vipi vipi vipi, it's your girl Maria, lakini pia ni kusii guys, kama bado hujasubscribe, you know what, utakuwa unapitwa na vitu vingi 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 sana. So make sure kwamba una subscribe right now kwa kubonyeza alama ya kengele hapo, ili uweze kupata zile habari zote ambazo tunakuwekea every single day. Sasa kati ya habari ambazo nipo nazo, bana, CCM wanakuambia wacha waandamane, ila sisi CCM ni mbele kwa mbele. Yes, haya yanasemwa kwenye mkutano ambao uliweza kufanyika huko Mbeya, ambapo mambo yanazidi kuwa moto, lakini pia mambo yanazidi kupamba, na Waswahili wanasema hili ni trailer, bado picha lenyewe. Hivyo ndivyo Chama cha Mapinduzi CCM wanavyosema this time, ambapo maelfu ya wananchi, wanachama, wapenzi, mashabiki, wakereketwa, lakini pia na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao wamejitokeza kwa wingi katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Ruanda Nzovwe jijini Mbeya kwa ajili ya kumsikiliza, lakini pia kujifunza na kutoa kero mbalimbali, lakini pia na kuweza kutatuliwa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Haya ni majibu tosha wanavyosema Chama cha Mapinduzi CCM kwamba haya ni majibu tosha kwa wanaomtukana na kumkebehi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ya kwamba wao waendelee kuandamana, kutukana na hata kusema uongo, lakini wanambeya wao wataendelea kuwa na imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi CCM na serikali inayoongoza this time. Lakini pia mkutano ambao ulifanyika, yapo mengi ambayo yaliweza kusemwa. Kuna baadhi ya wananchi mbalimbali. Do you remember those days ambapo Paul Makonda mheshimiwa, wakati akiwa katibu mwenezi, alikuwa akiweza kwenda na kutatua shida za wananchi mbalimbali kwenye mikoa mbalimbali, na kama alikuja mkoani kwako you're lucky. Lakini pia this time ndicho anachofanya Dr. huyu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM, katibu mkuu Emmanuel Nchimbi, ambapo pia amepata nafasi ya kuweza kusikiliza kero za wananchi mbalimbali, lakini pia na kuweza kuzitatua pale Mbeya katika uwanja wa Ruanda Nzovwe, ambapo wananchi walikuwa wana mengi sana ya kusema. You know guys, take a look at the video, lakini please make sure kwamba nakuona next time kwenye another video, and please let me see you next time. Bye bye.
Watoto wetu wa Nyatwali, ungelikuwa na ziara ya kwenda Nyatwali ukapita kwenye mashule, hata choo mheshimiwa zimeshadondoka. Watoto zaidi ya 400 wanatumia labda matundu mawili. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba wananchi wa Nyatwali, kama bado hatujaondolewa, basi turuhusiwe maendeleo ili tufanye maendeleo kuwanusuru watoto wetu, kwa sababu kuna milipuko ya magonjwa mikubwa sana. Juzi Nyatwali milipuko imeendelea, mkuu wa wilaya anafahamu. Mheshimiwa, tunaomba watoto wetu, kama unasikiaga sasa watoto wajinga, serikali ya Tanzania itatoa watoto wajinga, ni Nyatwali. Watoto ni zero tu mheshimiwa. Nilikuwa nakuomba sana mheshimiwa, kwa sababu hata ungemuita mwalimu mkuu hapa ukamwambia atoe matokeo ya mwaka huu, mheshimiwa, ni zero. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, utufikirie sana.
Nataka nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi na watendaji serikalini wasitoe ahadi kwa wananchi, ahadi ambazo hawajajiandaa, hawajajipanga, hawako tayari kuhakikisha kwamba ahadi zinatekelezwa. Na mfano mzuri ni Nyatwali. Wamekuja mawaziri hapa sita, wakasema msifanye shughuli yote, hameni. Wakauliza wananchi, sasa itakuwaje? Wakasema hela ziko tayari, kumbe hela hamna. Juzi rais alipokuwa anamwapisha mkuu wa mkoa wa Mara aliagiza akasema, mkuu wa mkoa nenda kahakikishe tatizo hilo linaisha. Na rais akiagiza ni amri. Kila mtu serikalini lazima ahakikishe amri ile ya rais inatekelezwa. Ndio mwenye mamlaka ya mwisho nchi hii. Kwa hiyo mimi ndugu yangu, watu wa Nyatwali nitaenda kusimamia. Na leo nilimpigia simu waziri wa fedha, nikagundua yuko nje ya nchi. Nikirudi Dar tutatafutana. Tatizo hili tukubaliane.
Ama linaisha, watu wanalipwa waondoke, au ninyi hamna hela, watu waendelee na maisha yao.